Hii ni milima ya Amani. Hebu shangaa shangaa hii misitu ilivyopendeza kwenye hii milima ya Amani. Uweze kuangalia vizuri na kushangaa hawa wanyama lakini usikate simu, usikate, endelea kuangalia ujionee maajabu ya hawa wanyama wanaopatikana kwenye hii milima. Alafu angalia sehemu palivyokuwa. Na haya ni majira ya saa 6 mchana, lakini utulivu wa milima hii imekuwa ya kupendeza kabisa. Milima hii imekuwa ya kupendeza kabisa. Angalia huu mnyama hapa, huyu mnyama hapa amelala. Angalia vizuri, amelala. Hebu angalia kidogo hapa polini, uweze kujionea maajabu ya haya wanyama. Hapa ni maeneo kidogo ya pori ambalo kuna kijinjia hiki cha mkato. Huku mbele utakutana na maajabu makubwa sana ya wanyama hivi kama wako katika msitu wa Amazon kule Brazil. Utaenda kuona wanyama wa ajabu ajabu kabisa katika ile pori ambalo, angalia pia kuna huyu mnyama amelala hapo. Lakini pia angalia ujionee maajabu ya mawe, mawe makubwa, mawe yanayoishi. Hii ni maeneo ya Amani, Amani Nature Reserve. Na haya ni baadhi ya mawe makubwa yanayoishi, wanaita living stone. Lakini hapa pia kuna mapango. Mapango haya humu ndani wanaishi wanyama. Na haya ni mapango makubwa ambapo ndani yake utakutana na viumbe wa ajabu ajabu humo ndani kwenye hilo pango. Lakini pia hapa ni ndani ya msitu, msitu mnene sana ambao ndani yake hata kama ni majira ya saa 7, hebu tazama ile nyumba pale imejengwa pale ndani ya msitu. Ngoja kidogo nikuvutie vutie uone. Kile ni nyumba ambayo kama handaki, yani ina urefu wa futi 2 lakini chini imeenda ndani sana. Hivi ni vijumba ambavyo vipo humo kwenye huo msitu. Huu ni mto. Huu mto maajabu yake ni makubwa sana. Hata mvua inyeshe masaa 12 haujai maji na maji hayapiti kabisa mengi humo ndani ya huu mto. Na hata jua liwake la miaka 3 haukauki maji, na maji yake kiwango chake ni hicho hicho tu yanayoshuka kama unavyoyaona hapo. Hata kama jua liwake basi hakuna. Hapa ni maeneo ambapo walikuwa wanatengeneza pombe ya aina ya gongo ambayo ilikuwa inatengenezwa hapa, pure alcohol, kwa mitambo maalumu ilikuwa inachemshwa hapa. Pombe ya miwa inakuja kubadilika kuwa pombe ya gongo. Haya ni maeneo ya mapori makubwa.
Mapori makubwa ambayo yana mawe makubwa ya ajabu, mawe, mapango, na kwenye mapango hayo utaweza kukuta minyama ya ajabu ajabu inayoishi humu ndani. Chana na pori la msitu kuna shamba. Hili shamba, hii ni miti aina ya mitiki. Na hii ni miti ya kupandwa. Wanapanda hii miti. Hii miti ni maarufu kabisa kwa kutengeneza meli. Ni maarufu kabisa kwa kutengeneza meli. Kama unaona maboti makubwa yanaelea majini, basi ni hii mimea ambayo ni ya kupandwa na inakaa kama miaka 10 kufikia kiwango cha kuvunwa. Ni miti aina ya mitiki. Sasa hili shamba ni kubwa sana, shamba kubwa sana ambalo linapandwa hii mimea, inavunwa kwa ajili ya kutengenezea meli. Maboti makubwa makubwa yatengenezwa kwa mimea hii hapa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu.